Mtakatifu wa Yesu, asili ya haki na upendo.
Karibu mpendwa mtazamaji wa Television Tumaini, mara nyingine tena tunapata nafasi nzuri ya kukutana katika kipindi hiki maalum kwa ajili ya mwendelezo na mfululizo wa mada mbalimbali zilizotolewa katika semina kutibu majeraha ya moyo. Ninayekualika naitwa Benedict Agustino na nyuma kamera yuko Frank Godfrey. Karibu tuambatane pamoja mwanzo mpaka tamati yake. Hii leo tutapata nafasi ya kufahamu sehemu ya pili ya mada inayouliza swali zuri kabisa: Mungu anapotazama moyo wa mtu anaona nini? Mada hii inawasilishwa naye Mr. Justin Asenga. Karibu sasa tufuatane pamoja na mimi nikupeleke moja kwa moja kunako semina ili tupate nafasi ya kujifunza. Karibu.
Mada yangu imekaa kiuchokozi uchokozi, na tutatembea hivyo katika mazingira hayo. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nianze tu kwa kusema kwamba labda nilivyoutafakari moyo na mwili na nafsi, mimi nimechukua picha ya redio. Redio ni jumba ambalo ni huu mwili, alafu kuna kipokeo cha mawimbi ambayo yameunganishwa kutoka kwenye mkongo wa taifa, ambao tuchukulie Redio Tumaini wenyewe wakaenda wakalipia wakaweza kuunganishwa. Sasa redio inapokea, inapotafutwa stesheni ya Redio Tumaini sasa unaweza kuipata. Na sehemu nyingine nikaichukua kama sehemu ya nafsi, ambayo ni sehemu nyingine ambayo iko kwenye ufahamu. Vyote lakini viko kwenye hili jumba ambalo tunaita mwili. Nafsi mimi nimeichukua kama memory card ambayo inatunza kumbukumbu za mtu, kumbukumbu mbaya ama kumbukumbu nzuri. Lakini moyo ni kwamba ni ile mfumo wa serikali ambao serikali ikiamua kuuzima huo mfumo kwa sababu ya kuto kufuata masharti ama utaratibu, maana yake tayari huo mfumo unazimwa na Redio Tumaini hawatapatikana kwa sababu serikali ndio wamiliki wa huo mfumo. Yaani tuseme ndio moyo sasa ukizimwa na mwenye kuumba, maana yake sasa mimi Justini ninabakia kuwa mwili huu udongo. Kwa hiyo kumbe kuna mtu yupo ambaye Mungu ambaye anasimamia na anaratibisha. Kwa hiyo moyo huu maanake unatakiwa mara kwa mara kulipiwa gharama kutoka kwa yule ambaye ameuandaa. Kwa hivyo sasa huu moyo kwa ufupi ni hivyo. Sasa moyo huu unahitaji matunzo, unahitaji matunzo na unahitaji kufanyiwa service. Kiswahili ni kufanyiwa ukarabati ili uendelee kutekeleza lile jukumu ambalo Mungu ameliweka. Sasa nikianza na ikiwa huu kama haijafanyiwa ukarabati na kama upo, maanake inawezekana utunzaji wake aliyekabidhiwa kutunza ni mwingine ambaye ni mimi na wewe. Lakini pia kuna mapadri, kuna walei, kuna na makuhani ambao wamekabidhiwa kwa ajili ya kutunza. Sasa kila mtu ana nafasi yake. Sasa swali linasema, nikiutazama moyo, Mungu akiutazama moyo anaona nini?
Mwingine anaona vilio, mwingine anaona mapigano, anaweza akaona husuda, anaweza akaona kuachana, maanake kuto kuishi pamoja, anaweza akaona kushindwa kusali, kushindwa. Kwa hiyo Mungu akiutazama moyo anaona nini? Anaona vitu vingi. Lakini nikitazama kwenye ile Injili ya Yohane sura ya 3 ile aya ya 16, nisome kidogo andiko. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kumbe Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee ili kila mtu anayemwamini asipotee. Kumbe Mungu ameupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee ili kila anayemwamini asipotee. Nikiendelea kusoma Injili ya Yohane hiyo sura ya 8, sura ya 8 Injili ya Yohane, nianze na aya ile ya 31 na kuendelea. Injili ya Yohane sura ya 8 aya 31 na kuendelea. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Sikiliza vizuri ambacho Mungu anasema. Akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Hapa kuna mabishano yanaendelea, kuna tafakari inaendelea. Anazungumza na watu waliomwamini. Tayari hawa wameamini, ni wanajumuiya kama nilivyokuwa mimi na wewe, ni watu ambao wanasali kanisani kama nilivyokuwa mimi na wewe, ni watu ambao wanaishi katika maisha ya kupokea masakramenti kama nilivyokuwa mimi na wewe. Lakini neno wanaloambiwa, kwa sababu wameshaamini, kadiri ya kitabu cha Waebrania ile sura ya 11 aya ya kwanza, imani ni kuwa na hakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hawa tayari wameshaamini na tayari wameshakuwa na uhakika kwamba yeye huyu ndiye Yesu Kristo na ndiye ambaye inatupasa sisi kuishi kadiri ya mwongozo ambao ametufundisha. Sasa anasemaje tena kwamba hawa waliomwamini, anasema wakikaa, neno lake likikaa, nanyi mkikaa katika neno langu. Kumbe kuamini haitoshi, kumbe kukaa katika neno ndiyo sawasawa. Tumsifu Yesu Kristo. Kuamini hakutoshi, ila kukaa katika neno ndiko kunakamilisha. Kwa hiyo Mungu akiutazama moyo wa Justin, anaweza akaona kweli Justin anaamini, lakini Justin anakaa katika neno. Hapo ndipo ambapo sasa shida inaanzia. Justin anaamini kweli, anahudhuria kanisani, analipa zaka, anaishi katika mazingira ambayo watu wakimtazama wanaona, akifunga mikono wanasema huyu inawezekana ni padri katoroka seminari. Lakini swali lililopo kwamba je, neno la Mungu ambaye ndiyo Kristo, kwa sababu neno ni Kristo, liko ndani yake? Tumsifu Yesu Kristo. Nikitazama mambo machache ili tuweze kuthibitisha kwamba neno la Kristo liko ndani ya huyu mtu, ni mtu mwenye upendo. Je, katika upendo, kadiri ya barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Wakorintho ile sura ya 13 na ile aya ya 4 na kuendelea, Mungu anapozungumzia upendo, anazungumzia uwajibikaji. Anapozungumzia upendo, anazungumzia kujitoa. Anapozungumzia upendo, anazungumzia kujisahau mimi na kuweza kuhakikisha mwingine anafaidika. Mungu akiutazama moyo wangu, anaona nini katika maisha yangu? Wakati nikiwa mtoto, je, nilikuwaje? Kitabu cha Mithali kina sura ya 22 kuanzia ya 6. Maandiko yanatuambia mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Sasa ninamlea mtoto katika njia ipi? Wazazi wengi siku hizi tumeamua kuwapeleka watoto walelewe na watu wengine. Wanalelewa katika njia ipi? Ni kweli ni mwalimu mzuri anayemlea mtoto wangu, ni kweli anasali huyu mwalimu, lakini amelelewaje ili amlee mtoto wangu? Anafahamu habari ya wito wa huyu mtoto? Anafahamu namna ya kumwandaa mtoto ili kufikia ndoto yake? Tumeishia kwenye eneo moja tu la kumpatia mtoto elimu ya dunia, lakini pia tunajitahidi sana wakati mwingine kuwasukumia kanisani. Je, mimi mzazi, mtoto anajifunza kwa kuona na kwa kusikia. Anajifunza nini kutoka kwangu mimi kama mzazi? Tumsifu Yesu Kristo. Kama mtoto anajifunza magomvi, anajifunza mafarakano, ndicho anachokiona. Amini ndicho atakachokuja kukiishi baadaye, kwa sababu kwenye sehemu ya ufahamu wake, kama nilivyosema mwanzo, kwenye sehemu ya ufahamu wake kutahifadhiwa matukio yote na atayapakua taratibu kadiri anavyoendelea kuishi. Ndipo sasa tunapokuja kukutana na mtu amelelewa vizuri kanisani, anaishi vizuri, unamuona yuko vizuri na umeona kwamba ni binti ama ni kijana wa kuolewa naye, lakini baadaye unashangaa amebadilika. Anaanza kupakua maamuzi kadiri alivyokuwa akiyaona na kuyasikia. Tumsifu Yesu Kristo. Kama anapakua kadiri alivyokuwa akiyaona na kuyasikia, ninarudi ndani yangu mimi binafsi, watoto wangu wameona nini? Watoto wangu wanasikia nini? Watoto wangu wameonja nini? Mimi kwa mfano, kwenye familia yetu tulipolelewa, ilikuwa ni familia yenye kila aina ya maudhi na vurugu, kila aina ya maneno ya kashfa kwa mama na kwetu sisi. Tumeitwa kila aina ya majina: mbwa, takataka, maras, shenzi, njoo. Yani unaitwa hayo majina, hauitwi jina lako. Sasa kama mimi nilipokuwa ninalelewa ndicho ambacho nimehifadhi, na mbaya zaidi nikaambiwa kama mtoto wa kiume, hakikisha wakati unapoanza maisha tafuta hela. Mwanamke utampata sana wakati wowote utakayemtaka. Sikuwahi kujua kama mwanamke ni Mungu amemuumba mtu kwa sura na mfano wangu, na ninapaswa kumheshimu kama baba ambaye ninakwenda kuanza maisha. Nikaanza maisha katika hali ya ajabu. Mwanamke yeyote nilikuwa nafikiria kwamba yeye ni chombo na wala hawezi kuniamulia chochote wala kunishauri chochote. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo nilijifunza. Kwa hiyo wababa ambao inawezekana tupo na wamama ambao tupo, watoto wanajifunza kile ambacho wanachokiona na kukisikia. Kwa Mungu akiutazama moyo wa huyo mtoto kuanzia sasa, anayaona hayo, anayaona yale aliyoyapokea kutoka kwa baba yake na mama yake. Kumbe ninaalikwa leo kuweza kumwambia Mungu anisaidie. Na haikuwa kazi rahisi kufuta haya kwenye vichwa vya watoto wetu. Haikuwa kazi rahisi wazazi wetu kuyafuta haya kwetu. Mpaka leo hivi ndugu zangu wanaendelea kuathirika na yale malezi ambayo tulilelewa. Anashangaa kijana ameoa binti ambaye anasema ni mzuri, ni mkimya, kijana ana maneno mengi. Mungu anaposema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ya 18, nitakufanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo Huyu msaidizi wa kufanana naye Mungu ambaye amemwandalia mume, amemwandalia mke, anafanana naye kwa vipi? Huyu mmoja ni muongeaji sana, huyu mwingine ni mkimya. Sasa ndipo nilipokuja kugundua kumbe mtu kuwa mkimya sio kuwa mpole. Kuwa mkimya sio kuwa mpole. Mtu anaweza akanyamaza, lakini ni mkorofi kuliko yule anayeongea. Kwa hiyo watu wengine tumechagua watu kwa sababu ya ukimya, tukidhani kwamba ni wapole. Kumbe sio wapole, ni wakimya. Na baadaye unazungumza naye hakujibu, ila siku akikujibu jibu moja, unatamani uhame huo mji. Mwingine anaondoka kabisa nyumbani, anarudi kwa wazazi wake. Mwingine anahama mji kwa sababu amejibiwa, hakuwahi kujua kwamba huyu mwenzake ama ni mkorofi ama ni mkali ama ni muongeaji kuliko yeye. Alikuwa tu mkimya na hakuwa mpole. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa katika redio, unajua wakati wa matumizi, wakati fulani ukinunua redio imeshatumika, unaweza kukuta kuna vitu vile vya kuzungusha vimeshaharibika. Hebu muulize jirani yako, wewe cha kwako cha kuzungusha bado kizima? Tumsifu Yesu Kristo. Amekujibuje? Nilianza kwa mfano wa redio kwa sababu hili ni jumba. Cha kwako cha kuzungusha ni kizima. Unajua kuna redio nyingine unapozidisha sauti kile cha kuzungusha ama cha kupunguza au cha kutafuta stesheni, tena unakuta stesheni inahama, yani inahamia kwingine, ama unazungusha sauti badala ya kuongezeka inapungua, ama badala ya kupungua yenyewe inabakia pale pale. Muulize tena, cha kwako cha kuzungusha bado ni kizima? Mungu akimtazama huyu mtu ambaye ni mwanandoa, mimi nizungumze hapa sasa hapa kwenye ndoa. Ukiangalia kwenye kile kitabu kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kwenye eneo la malezi, ile sura ya 6, ukianzia ule mstari wa 6, anazungumza na mzazi, anamwambia maneno ya Mungu, mwongozo wa Mungu ubaki kwake yeye muumbaji. Yaani watoto wayashike. Ngoja nipasome hapa mahali, maana patatusaidia sisi sote. Mungu anapozungumza kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Sheria, Kumbukumbu la Torati, ni ile sura ya 6 ambapo baba alitoka kupasoma, lakini mimi naanzia ule mstari wa 6. Anasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Tumsifu Yesu Kristo. Unaona kitu ambao wajibu ambao Mungu amempa baba, wajibu ambao Mungu amempa mama, amempa mzazi. Leo familia nyingi zinalelewa na mzazi mmoja. Mimi wakati fulani nikitazama kule mahakama ya kanisa huwa najisikia kichefuchefu, najisikia kizunguzungu, hata sielewi. Watu tumefunga ndoa kanisani vizuri kabisa. Tumeingia kanisani, umeulizwa swali, umekuja kwa hiari yako. Mimi natamani ili swali tuweze kulitafakari vizuri. Neno hiari ina maana kuna kitu ambacho kipo ambacho uwe umekigundua kwenye hiyo familia unakokwenda kuoa ama unakokwenda kuolewa, alafu ndipo ujibu lile swali ikiwa umekuja kwa hiari yako. Lile swali ni swali ambalo linahitaji tafakari, na ili ulielewe ni muhimu ukakaa chini ukamuuliza Mungu kwa kitambo kirefu, kwa sababu kitendo cha kuulizwa kama ni hiari yako, maanake kuna kitu ambacho kipo ambacho mimi ninayekuuliza mimi sikijui, ila ninakuuliza umekuja kwa hiari yako. Je, unapojibu ndio, umejibu ndio kwamba umetambua hiyo familia unakokwenda kuoa ama kuolewa wana vichaa kiasi gani?
Wana hali ya matatizo ya afya ya akili kiasi gani? Hawa watu je, ni wakorofi kiasi gani? Wana magonjwa ya namna gani? Hawa watu ni watiifu kiasi gani? Je, wanapenda kama ni wanaume, wanapenda kweli wake zao? Maana kadiri ya kitabu cha Waefeso sura ile ya 5, ukisoma kuanzia ile aya ya 21 mpaka aya ya 32, utagundua kuna maelekezo ambayo mwanamke anapewa na mume anapewa. Mume ayajue kabla hajaingia na mke ayatambue kabla hajaingia. Sasa unaulizwa kwamba umekuja kwa hiari yako. Kuna wengine wanakwenda kwa sababu kuna nguvu za giza zimewasukuma. Wengine ni umri umefika, wengine wanahitaji kuzaa watoto. Amekwenda kwa sababu kuna kitu, lakini muunganiko ule wa hiari ya kimungu ndani, Mungu akiutazama moyo sasa hivi anaona moyo unalia, anaona moyo unaugua, kwa sababu alienda si kwa hiari yake. Kuna kitu kilinipeleka, alafu hicho kitu sasa hakipo tena. Ilinipeleka watoto na sasa watoto hawajapatikana. Haiachwi kuitwa ndoa, bado itabakia kuwa ndoa, bado itabakia kuwa familia, kwa sababu familia manake ni Mungu ya hasa ndoa, Mungu mume na mke. Maana kuna familia za aina nyingi, kuna familia ya mapadri, masista pamoja na sisi waumini, ile nayo ni familia. Lakini familia ya Mungu mume na mke, yeye ndo ametuunganisha tuishi katika ule umoja. Na tukiangalia pia huyu mtu ambaye anasema niko tayari, anasema nimekuja kwa hiari yangu. Hivi ni kweli amekuja kwa hiari? Huyu mtu ana utii kwa Mungu? Ana moyo safi? Tumsifu Yesu Kristo. Anapokea maelekezo, ni msikilizaji kwa mke na kwa mume. Anaanzaje? Anaingiaje kwenye hiyo ndoa? Wapendwa, niwashirikishe jambo moja. Kati ya vitu ambavyo sasa hivi tunastahili kuwekeza ni namna ya kuwaandaa watoto ama vijana ama wanaohitaji kuingia kwenye ndoa. Ndoa nyingi sasa zimekuwa zina changamoto kubwa, ni mara baada ya kufunga hii ndoa. Huyu mtu ameingia kwenye ndoa, lakini kuna vitu ameingia navyo, kuna tabia ameingia nazo, kuna mienendo ameingia nayo, kuna madhabahu ameingia nazo. Ili aweze kuingia kwenye ndoa takatifu, ni lazima aondolewe, asaidiwe, afanyiwe majiundo ili aweze kupona katika tabia, mienendo na madhabahu alizoingia nazo. Unapomtazama mtu kama Gideoni wakati anapewa nafasi ya kwenda kuongoza pale mahali pa madhabahu ya baba yake, kitabu cha Waamuzi sura ya 6 kuanzia ile aya ya 25, Mungu anazungumza na Gideoni, anamwambia siwezi kwenda kuketi hapo mahali kwa sababu pana madhabahu ya baba yangu, ambayo hii madhabahu mimi kwa wito nilio nao ndani yangu siwezi kwenda kutumikia kwenye madhabahu hiyo. Mungu anampa Gideoni nguvu ya kuweza kubomoa ile madhabahu. Ni kweli ni baba amekulea, ni kweli ni mama amekulea, ni kweli ni wazazi wetu, lakini anaishi katika maisha ya kumtumainia Mungu 100%. Mchanganyo, mchanganyo, Bwana Yesu amekata, mchanganyo, mchanganyo. Tumsifu Yesu Kristo. Kanisani tupo na kwenye kuhangaika, kwenye kuweka kidogo, sisi kule Uchagani, mimi ni Mchaga alafu upande ni Msukuma. Ukishaoa ukirudi nyumbani kuna namna unapokelewa. Ukipokelewa pale, ukimaliza, ujue maisha yanabadilika. Ile nguvu ambayo umetoka nayo katika hali ya utakaso, kuna vitu unakuwa unarudi katika ile nafasi ya ibada za miungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu anapotuelekeza kwamba Sisi inabidi kuacha. Ndio maana Mungu anasema kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 aya 24. Kwa hiyo kwa sababu hiyo mwanamke atamwacha babaye na mamaye, mwanamume atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mwenza wake, watakuwa mwili mmoja. Maanake kusema kwangu kuwe ni tofauti, kuwaza kwangu kuwe ni tofauti, kushirikisha nimshirikishe Mungu peke yake. Haya hapa Mungu akiutazama moyo wako leo, hayaoni maneno ambayo umeyashirikisha wazazi. Tumsifu Yesu Kristo. Tuwekeze katika kuwaandaa watoto, tunawekeza katika kuwaandaa wanaoingia kwenye ndoa. Semina ya siku mbili haitoshi. Semina ya siku mbili ya Msimbazi haitoshi. Semina ya maparokiani na yenyewe haitoshi. Sisi tuliokuja kwenye semina ya kuweza kutazama, Mungu akiutazama moyo wangu anaona nini? Anaona nini? Ni sisi wa kuweza kuamua na kuweza kukubaliana kwamba ikiwa mtu anaingia kwenye ndoa na hapatani na mwenzake na hajui kama hapatani na mwenzake, inakuwa ni tatizo kwenye maisha ya ndoa ya kesho, na familia za sasa zinateseka kwa sababu hiyo. Hebu niseme jambo moja kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 25 ile aya 25. Samueli sura ya 25 ile aya ya 25. Kuna kitu nataka niseme pia, kati ya vitu ya kuachana navyo pia ni pamoja na majina ambayo hatuelewi chanzo chake na ni kwa nini yamekuwepo. Neno linasema, nakusihi bwana wangu wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama ilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana kwa bwana wangu uliowatuma. Kumbe wanaozaliwa wanaitwa majina. Mtu anaitwa Monica, mimi sikukatalii, ni sawa kabisa. Mtu anaitwa Maria, ninakubaliana na wewe kabisa. Anaitwa Rita, ukimuuliza wewe ni Rita yupi, umechukua wapi? Kutoka kwa Rita wa Kashia. Ninampenda historia ya Rita wa Kashia. Maanake unatamani akujalie uishi kama Mtakatifu Rita wa Kashia alivyoishi. Sasa anaanza kukupatia nafasi ya mwanaume mkorofi. Unataka kuwa mtakatifu kwa jina ulilochagua, unataka kuwa mtakatifu kama Mtakatifu Rita. Sasa Mtakatifu Rita mwanaume alikuwaje? Watoto walikuwaje? Na mwisho walikuwaje? Tutafakari kuhusu majina. Mimi nilikataa kuita watoto yale ule utaratibu wa Kichaga kwamba mtoto wa kwanza wa jina wa baba, mtoto wa pili wa jina wa babu. Mimi nikakataa kwa sababu nikasema ninataka kujua ni kwa nini nimuite mtoto hili jina, ni kwa nini, yani huu utaratibu umetoka wapi? Na baadaye nilikuja kugundua maana kubwa sana. Kumbe kuna kitu kinaitwa nguvu ya jina la mtu analoitwa. Wakati tunakwenda kwenye ushauri kule nje ama mahali ambapo pameandaliwa, tutakutana na hivi vitu vinatesa saa nyingine maisha ya familia, kwa sababu wakati mwingine ni aina ya majina ambayo tumeitwa, ni aina ya majina ambayo tumeitwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo wapenzi, katika maisha ya familia, mimi nilikuwa nataka tu niseme kwamba shida kubwa ipo namna ambavyo tunaingia. Kuna ambao wanaingia baada ya muda tunaanza mafarakano, na mimi nimepitia mafarakano na mwenzangu na wala sikujua kumbe kulikuwa na mafungamano pia na wanawake ambao nilikuwa nao zamani na sikuwahi kuvunja mikataba nao. Kitabu cha Mithali sura ya 6 aya ya kwanza na ya pili anazungumzia kuhusu watu ambao umefungamana nao zamani. Amekupa zawadi Injili ya Mathayo sura ya 5 ile aya ya 27 na 28. Biblia inatuambia vizuri kabisa, kila anayemtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye, maanake hajazini peke yake. Unapokaa kwenye ushauri, kaa vizuri kumuuliza Mungu kwamba kuna wangapi nimezini nao na mimi sijui, ama nikiwa ninajua. Ndio maana tunaungama kujua ama kutokujua. Amekwisha kuzini naye, hajazini peke yake. Ni kweli umejipodoa. Na wakati fulani kwa nawaambia wanandoa kwamba unapoona watu wanakufuatilia wanaume, ujue sio mwanaume mwenye tatizo anayekufuata. Tatizo inawezekana liko kwako, iko roho ya uzinzi ama hali ya kuwavuta wale wanaume ili wakufuate, na wanaume hali kadhalika, hiyo shida wanakuwa nayo. Kwa tunapokwenda kwenye ushauri, hakikisha unajiachia ili Mungu akusaidie, na vingine vimesababisha mateso mengi na magonjwa mbalimbali kwenye familia zetu na ndoa zetu. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunisikiliza.
Naam, mpendwa mtazamaji wa Television Tumaini, ni imani yangu umefahamu sasa Mungu anapotazama moyo wa mtu anaona nini. Ndio tunafika tamati kwa leo. Kesho panapo majaliwa tuna nafasi nzuri pia ya kujifunza sehemu ya mwendelezo wa mada hizi katika kutibu majeraha ya moyo. Nimshukuru sana Mwalimu Justin Asenga. Mimi ni Benedict Agustino, nyuma kamera alikuwa Frankie Godfrey. Uwe na wakati mzuri, naendelea kuitazama Television Tumaini.